Assalamu alaikum mtazamaji wa Zenj TV, karibu katika Zenj News kupata habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Sadia Rashidi. Na miongoni mwa habari tulizokuandalia usiku huu ni pamoja na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokewa na mwenyekiti wake Rais Dr. John Pombe Magufuli. Zaidi ya kaya 141 zilizopo kijiji cha Kizimbani mkoa wa Mjini Magharibi Unguja zimeendelea kunufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini. Kimataifa, Trump wasema kuna uwezekano wa kukutana na Putin. Katika michezo na burudani, timu ya soka za Dakadaha ya Somalia, Sport ya Djibouti na Kator FC ya Sudan Kusini zimekuwa timu za kwanza kuwasili jijini Dar es Salaam tayari kwa michuano ya kombe la Kagame. Tunaanza na habari za kitaifa. Anzia huko jijini Dar es Salaam, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa amewasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokewa na mwenyeji wake Rais John Pombe Magufuli. Farida Idi ana undani wa taarifa hiyo.
Rais Mnangagwa ambaye amewasili atakuwa nchini kwa muda wa siku mbili, ambapo baada ya kutua na kupokelewa na mwenyeji wake amepigiwa mizinga 21 na kukagua gwaride la heshima. Mbali na Rais Magufuli, viongozi wengine waliofika kumpokea rais huyo wa Zimbabwe ni Waziri wa Sheria na Katiba Profesa Palamagamba Kabudi, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje Dr. Susan Kolimba, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Meya wa Jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, ambapo baada ya mapokezi hayo ya uwanjani, marais hao wameelekea Ikulu kwa mazungumzo zaidi. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Rudi hapa Zanzibar, tuelekee huko mjini Magharibi Unguja. Zaidi ya kaya 141 zilizopo kijiji cha Kizimbani mkoa wa Mjini Magharibi Unguja zimeendelea kunufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini na kuiomba TASAF kuendelea kutoa mafunzo kwa watu wanaonufaika na mpango huo ili waweze kukuza miradi yao na kufikia malengo ya kunusuru kaya hizo. Taarifa zaidi na Neema Januar.
Mpango huo ulioanza Januari mwaka 2015 hadi sasa umetekeleza mpango tofauti kama vile mpango wa ajira za muda kwa walengwa kwa kubuni miradi mbalimbali ya maendeleo sambamba na kuweka akiba ya kujiwekeza kupitia vikundi vinane vinavyojishughulisha na kilimo cha mboga mboga na kukuza mitaji yao katika shehia hiyo ya Kizimbani. Je, miradi hiyo inayotekelezwa na TASAF kwa walengwa hao inawasaidia vipi katika kuendesha maisha yao?
Startup tunashukuru, inatusaidia kaya maskini, tumeanza kaya maskini mpaka mmetuongeza kwenye startup, tunashukuru. Ehe, natuendeleza sana. Maanake siku ya kupata
Na cherehani, lakini Mungu hajanijalia kupata hiyo cherehani, lakini sasa hivi ni fundi wa kushona nguo za kitoto.
Ule mradi wa TASAF umenisaidia, nimejenga chumba kimoja. Nilikuwa na chumba kimoja na ukumbi, sasa na vyumba viwili na ukumbi, na watoto wangu na wasaidia fomu za skuli.
Jumbe kutoka Benki ya Dunia kutoka nchi mbalimbali za Afrika wametembelea maeneo wanayofanyia kazi kaya hizi zinazoingia katika mpango wa kupunguza umaskini, na kusema kuwa hakika wanastahili pongezi kwa kazi wanayoifanya na kuhakikishia wataendelea kuwahudumia ili waweze kufikia malengo ya kujikwamua kiuchumi.
Single day to keep your children at school.
Nyumbani, lakini watayachukua yale ambayo wamejifunza hapa na kuyapeleka kule wanakofanyia kazi katika nchi mbalimbali za Afrika.
Katika kukuza kazi zao, wajumbe hao wameahidi kuendelea kuwapatia mafunzo zaidi ili waweze kukuza miradi yao.
Support. I wanted to recognize that training is a very important part of the TASAF PSSN 2 that is under design.
Shilingi milioni 91,280,000 zimepokelewa kwa walengwa wa kunufaika na mpango huo, ambapo wameweza kujikita katika biashara ya mboga mboga na matunda, kuwekeza kupitia vikundi 8 vya ujasiriamali vilivyoko katika shehia hiyo ya Kizimbani yenye wakazi 4835. Nikiripoti Neema Januari, Zenj TV.
Za Mwenge za mwaka 2018 hazitaweza kuzindua mradi wa kituo cha afya cha Uroa kutokana na kutoridhishwa na ukarabati wake ukilinganisha na pesa zilizotolewa. Taarifa zaidi na Loveness Mwenda.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 hazitaweza kuzindua mradi huu. Badala yake fuatilia, utakapojiridhisha mtakuja kufanya uzinduzi kwa utaratibu ambao utaona unafaa. Mwenge.
Ameyasema hayo baada ya kushindwa kuzinduliwa kwa mradi wa kituo cha afya cha Uroa wilaya ya Kati baada ya kugundulika kutumika kwa gharama kubwa ya fedha katika ukarabati wa kituo hicho uliogharimu milioni 382 ambazo haziendani na ujenzi wa jengo hilo.
Kituo hiki cha afya kimekarabatiwa kwa kutumia milioni 382,675,000. Fedha zimetoka serikali kuu milioni 191,337,500 na zingine kwa mfadhili hivyo hivyo. Lakini baada ya kuwa nauliza maswali, DMO akajibu kwamba kuna baadhi ya fedha zimenunua vifaa. Lakini ndugu zangu, taarifa ya DMO ni ya maneno, sio ya maandishi, ambayo haijakabidhiwa. Fedha inayotajwa hapa ni ya ukarabati tu, hawajatuandikia kama wamenunua vifaa. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, nilikuwa najaribu bado kutafuta thamani ya fedha iliyopo katika jengo hili. Ndugu zanguni, unajua tunaangalia ubora wa jengo, thamani ya fedha na vitu vingi ambavyo tunatakiwa tuweze kujiridhisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 hazitaweza kuzindua mradi huu. Badala yake fuatilia, utakapojiridhisha mtakuja kufanya uzinduzi kwa utaratibu ambao utaona unafaa.
Mkuu wa mkoa wa Kusini amesema hatomvumilia yeyote ambaye ni mla rushwa na yuko kinyume na sheria za nchi pamoja na wale wote ambao wamefanya hujuma za makusudi katika mkoa wake.
Kwa mkoa wangu nami sitoruhusu vitu kama hivi ajabu ajabu kufanyika. Kama nilizungumza kwamba nimeapa kwa Mheshimiwa Rais na nimeapa kutumia imani ya dini yangu kwamba kiapo hakitonzuru. Na hakitonzuru kwa sababu sitoweza kuyakaribisha maovu, sitokaribisha rushwa, sitokaribisha kwamba watu wanaofanya kila mmoja anavyotaka. Hata hivi karibuni nilizungumza hiyo, watu wanaofanya magendo. Kwa nini kila mtu anafanya anavyotaka wakati sheria zipo? Mimi siko tayari kuona kwamba kuna watu wanafanya hujuma za kwa sababu nasema za makusudi. Itakuwaje milioni 300 unatujengea chumba cha vyumba vinne? Maana nasema ni vyumba vinne. Kuna sehemu kidogo huku cha outpatient na kuna sehemu nyingine ya mama wazazi na watoto. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri tamwandakia hata tujibu.
Naye kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Charles Francis Kabeo amemwagiza mkuu huyo wa mkoa wa Kusini kufanyia uchunguzi mradi wa kituo cha afya cha Uroa kwa kufuatia taratibu zote za mradi ulivyoanza kwa kujua fedha zilizoingia na zilivyokwenda katika mradi huo.
Wewe mwenyewe unavyo uweze kuviagiza, uweze kufuatilia mradi huu kwa kina. Kwanza wajue taratibu nzima za mradi jinsi ulivyoweza kuanza, kama ni tangazo la kazi ya kufanya pale, namna gani tangazo lilivyotolewa, fedha zilizokuja kutekeleza mradi ule, Kuanzia gharama za matirio hadi za ujenzi, kila kitu pale kiweze kuainishwa.
Katika shamra shamra za Mwenge wa Uhuru, jumla ya miradi 6 imezinduliwa katika mkoa wa Kusini Unguja, ikiwemo klabu Mtambuka katika skuli ya Pete na kuwekwa jiwe la msingi katika ukumbi wa mikutano, mradi wa ufugaji wa majongoo na upandaji wa mikoko, mradi wa uzalishaji wa wanawake Siri Moyoni na Chazamali, mradi wa kisima cha maji safi na salama, mtambo wa kupooza maziwa na kukabidhi ndama na kuweka jiwe la msingi nyumba ya walimu Maru. Nikiripoti Loveness Mwenda, Zenj TV.
Pia huko mkoani Kagera, serikali ya mkoani Kagera yatangaza hali ya hatari kwa yeyote atakayejihusisha na magendo ya kahawa mkoani humo, huku akitoa onyo kali kwa wananchi wanaojihusisha na kuwaficha wafanya biashara hiyo kuacha mara moja. Tujiunge na Farida ili kwa taarifa zaidi.
Wanaoendeleza magendo hapa kutorosha au hapa mkoani, ndani ya mkoa, waache mara moja. Nitakushughulikia kuanzia leo.
Kauli hiyo ya serikali imetolewa na mkuu wa mkoa wa Kagera, Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo, katika hafla ya uzinduzi wa ukusanyaji wa ukoboaji wa kahawa msimu wa mwaka 2018-2019 iliyofanyika katika kiwanda cha Bukop kinachomilikiwa na chama cha ushirika wa KCU Limited 1990 na KDCU. Kijuu ameongeza kuwa serikali imejipanga vilivyo kuhakikisha magendo ya kahawa mkoani Kagera yanatokomea, huku akiwatahadharisha wafanyabiashara pamoja na wananchi ambao ndo wakulima kufuata mfumo uliowekwa na serikali katika kuuza kahawa.
Nazo taarifa kuwa baadhi ya wananchi wanashirikiana na wakulima kufanya uhalifu wa kutorosha kahawa kwa magendo, wakitumia pikipiki, hizi bodaboda, baiskeli, magari kwenda nchi jirani. Pia wanatumia njia nyingine chafu kuhakikisha wanafanikisha biashara ya magendo ya kahawa hapa mkoani kwetu. Taarifa hizo ninazo na majina ya hao wote wanaendesha biashara hiyo ninayo. Nitoe rai kwa wale wote wanaofanya hivyo kuacha mara moja.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha KCU Limited 1990 katika taarifa yake ameeleza walivyojipanga katika ukusanyaji wa kahawa, ambapo makisio yao ni kukusanya tani 5,000, huku wakimuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwasamehe deni la bilioni 4.4 linalowakabili na kuwasisitiza wakulima kuzingatia ubora wa kahawa.
Deni hilo ni mzigo mkubwa kwa wakulima kwa sababu itabidi kulilipa kutokana na fedha za ustawi wa jamii. Deni hili kwa kiasi kikubwa lilitokana na mdororo wa mtikisiko wa uchumi wa dunia. Ubora hafifu wa kahawa. Baadhi ya wakulima wachache bado wanaendelea kuwasilisha kahawa zisizo na ubora unaotakiwa kama ulivyojionea hapo kwenye mitambo.
Baadhi ya wadau wa kahawa wakawa na maoni haya juu ya mfumo mpya wa ukusanyaji wa kahawa.
Kutokana na hilo zoezi kwamba vyama vya msingi vinakusanya kahawa chafu ni kweli, lakini hiyo inatokana na jinsi maandalizi ya mkulima mmoja hadi mwingine.
Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa Zenj TV.
Wa Zenj TV unaendelea kuangalia Zenj News na tuelekee huko mkoani Iringa. Serikali imewataka wakulima wa mpunga katika tarafa ya Pawaga mkoani Iringa kuungana na kufanya kilimo cha mashamba ya pamoja, yani blocks, ili kurahisisha kilimo hicho kwa kutumia zana za kisasa ikiwemo mitambo ya kulimia, na kuongeza kuwa utaratibu huo utawasaidia kuwaweka pamoja na kupambana na walanguzi wa zao la mpunga wanaokopesha wakulima. Mtumwa Pongwa ana undani wa taarifa hiyo.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza ametoa kauli hiyo katika kijiji cha Ilolo Mpya wakati akizungumza na wakulima wa zao hilo baada ya kutembelea ghala la kuhifadhia zao la mpunga pamoja na mashine ya kukoboa mpunga.
Ya kuwashirikisha wakulima ili kilimo kiwe siku moja. Ulimaji wa trekta unapita unalima eneo lote, lakini kila mmoja anajua eka zangu ni nusu, ni mbili, ni tatu. Kwa rekodi inawekwa, kila mmoja anajua Kwenye eneo lake la ardhi kwa mbegu ya aina moja, mbegu ambayo ni bora ni kiasi hiki. Itaturahisishia kutapatapa, kutafuta mbegu, kutafuta mbolea, lakini kipekee jinsi ya utunzaji.
Fundi Mihayo ni diwani wa kata hiyo, anasema wakulima wa mpunga wa eneo hilo wamekuwa watumwa wa walanguzi, jambo ambalo limepelekea kushindwa kulima bila mikopo ya walanguzi hao, hali inayowafanya kuendelea kuwa maskini licha ya kujengewa ghala pamoja na mashine ya kukoboa zao hilo.
Kwamba wakulima tunauza mpunga mashambani. Sio kweli. Hakuna mkulima atakayelima mpunga wake alafu akamchukua mfanyabiashara akaenda kanunua mpunga shambani. Bahati mbaya tunauza mpunga kabla ya kulima. Tunauza mpunga kabla ya kulima kwa sababu zifuatazo. Kosa la mtaji. Tunalazimika kwenda kukopa kwa wafanyabiashara wakati tuna matatizo yetu. Sasa unapokopa, mkataba ni kwamba utamlipa baada ya kuwa umevuna mpunga.
Kwa upande wao wakulima, hasa kina mama kutoka katika vikundi vya wakulima, wamelalamikia ucheleweshwaji wa mikopo kwa wakulima inayotolewa na taasisi za serikali, wakisema kuwa imekuwa haitolewi kwa wakati na kushindwa kuzingatia msimu wa kilimo.
Hata wale wanayepata mkopo wanapata kwa kuchelewa. Sasa ilibidi apate mwezi wa 12 au wa kwanza, lakini anakuja kupata mwezi wa 6. Ina maana serikali inamwambia nini huyu? Hata mkopo ule anaopata hasa kwa watu 10 anapata milioni 1. Hata eka moja hiyo milioni 1 ukigawana kwa laki laki inaweza ikamaliza eka moja. Tunaomba serikali iangalie sana vitu kama hivi.
Nikiripoti Mtumwa Pongwa, Zenji TV.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Na tukielekea katika taarifa nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kuvumiliana na kustahamiliana ndiko kunakolifanya taifa la Tanzania kuwa mfano wa kuigwa na kimbilio la wale waliovurugikiwa na amani katika nchi zao. Yaya Abdul ana taarifa zaidi.
Waziri Mkuu amesema hayo katika akizindua Umoja wa Kimataifa wa Wabunge Wapenda Amani tawi la Tanzania kwenye mkutano uliofanyika katika ukumbi wa Msekwa bungeni jijini Dodoma. Amesema amani na utulivu ni tunu kubwa sana katika jamii yoyote ile duniani, na Tanzania muda wote imeendeleza kuenzi tunu hiyo iliyojengwa kwenye misingi imara kupitia waasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Kadhalika, waziri mkuu amezungumzia kuhusu shirikisho la amani kwa wote, Universal Peace Federation, ambalo lilianzishwa kwa lengo la kumkomboa binadamu kutoka katika udhalili wa kukosa mahitaji muhimu. Hili linadhihirisha kupitia mipango ya shirikisho hilo kushirikiana na jamii nyingine katika kuimarisha sekta zenye kugusa maisha ya watu wengi kama vile kilimo, mazingira, afya, elimu na miundombinu na nyinginezo. Hata hivyo, waziri mkuu amesema utekelezaji wa mipango hiyo unategemea kwa kiasi kikubwa uwepo wa amani na utulivu katika jamii husika, ambapo amehakikishia kwamba serikali ipo tayari na itaendelea kushirikiana nao katika nyanja hizo za kijamii na maeneo mengine kwa ajili ya kulinda maslahi ya pande zote mbili na kuwaletea maendeleo wananchi.
Amani na utulivu ni tunu kubwa sana katika jamii yetu au jamii yote ile hapa duniani. Hapa Tanzania muda wote nchi yetu imeendelea kuenea na kuenzi tunu hiyo iliyojengwa kwa misingi imara kupitia waasisi wetu wa taifa hili ambao ni hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Amani Abeid Karume, na wote hawa wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba nchi hii inakuwa na nchi ya amani wakati wote na hadi sasa. Ndugu wageni waalikwa na waheshimiwa wabunge ambao pia tumekuja pamoja, mtakubaliana nami kwamba kuvumiliana na kustahamiliana ndiko kunakolifanya taifa letu kuwa mfano wa kuigwa na kimbilio la wale wote waliovurugukiwa kwenye nchi zao. Kadhalika, uwepo wa amani nchini kwetu si tu unatoa fursa ya kuweza kutekeleza majukumu yetu ya kiuchumi na kijamii bila hofu, lakini bali pia ni sababu muhimu ya wenzetu wengine kutoka nje ya nchi yetu kuona kuwa kuna fursa ya kuwekeza na kushirikiana nasi katika kujenga maendeleo ya kiuchumi hapa kwetu Tanzania.
Mwenyekiti mwanzilishi wa IAPP Bwana Musa Ntimizi amesema shirikisho la amani kwa wote litasaidia nchi kuboresha miradi mbalimbali ya maendeleo kama ya kilimo, afya, kwa sababu hakuwezi kuwa na amani bila maendeleo. Naye makamu mwenyekiti wa umoja huo Bwana William Ngeleja amesema shirikisho la amani kwa wote limetenga dola bilioni 3 kwa ajili ya kusaidia sekta ya afya katika nchi 10 za bara la Afrika na Tanzania ikiwemo.
Katika hafla hiyo, Waziri Mkuu amepewa tuzo ya Balozi wa Amani na mwenyekiti wa Shirikisho la Amani kwa Wote UPF Dr. Thomas Walsh. Viongozi wengine waliopewa tuzo hiyo ni pamoja na Spika wa Bunge Job Ndugai, Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, Makamu mwenyekiti wa umoja huo Bwana William Ngeleja, Katibu msaidizi wa umoja huo Bibi Anna Lupembe, Mweka hazina Bibi Ritta Kabati. Nikiripoti Yahya Abdul Zenji TV.
Asante sana Yaya kwa kutukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni kwa upande wa kimataifa.
Ile ladha tamu ya Blue Band sasa inakuja na vitamini 6 na omega 3 na 6 kuwasaidia watoto wetu kukua. Hii ni kuifanya iwe na lishe bora zaidi, tamu zaidi na rahisi kupaka.
Watoto wa familia ya Blueband rahisi sana kuwatambua.
Wape watoto wako ladha wanaoipenda na lishe bora wanaohitaji.
Halo mwanangu.
Halo mama.
Nilikutumia pesa kwa T-Pesa, uliipata? Ndiyo, nimeipata. Na pesa nyingine nimempa baba kidogo. Lakini baba yako analalamika, kwa nini wewe umpigii simu?
Subiri nimuunganishe hapa. Shikamoo baba, niko na mama
Hewani hapa.
Marahaba mwanangu, pesa uliomtumia mama yako Lakini simu unampigia mama yako tu baba.
nimeipata.
Sasa naweza kukuunganisha wewe, mama
na watu wengine kwa gharama nafuu kabisa.
Haya ndio mambo ya TTCL bwana.
TTCL Corporation. Rudi nyumbani, kumenoga.